Sisi ni wamama ambao ni umoja wa wauza vinyago Arusha. Umoja huu tuliuanzisha tangu mwaka 2004 tulivyopata changamoto ya kuondolewa sehemu yetu ya biashara. Tulikuwa tunafanya biashara sehemu ambayo ilikuwa haihitajiki kufanyia biashara. Kwa hiyo jiji lilituondoa pale.
Baada ya kuondolewa eneo ambalo sio rasmi, tukajiunga, tukajikusanya, tukaweza kununua shamba ambalo lipo Meserani juu kule. Na baada ya hapo, kwa sababu tulikuwa tumeshalinunua na tumeshagaiana visehemu, tukafikia mahali ambako tunataka tuanze ujenzi. Lakini tukashauriana kwamba tutaenda kuchukua mkopo benki ili tuweze kuanza ujenzi. Sasa kabla hatujaenda kuchukua mkopo benki, tukashauriwa kwamba tunatakiwa tuwe tumejisajili, maana huwezi kuchukua mkopo kama hauna hati. Tulivyoenda maeneo ya kujisajili, tukakuta mwenzetu ambaye alikuwa ni katibu wetu, ambaye tulimwamini sana, ambaye tuliweka pesa zetu kwake, tukakuta ameshatugeuka, ameandika jina lake peke yake.
Sasa ikawa ni kesi. Kesi kwa kweli imechukua muda mrefu sana, maana tumeingia sehemu nyingi, tumeenda mpaka Arumeru, mahakama ya Arumeru ikashindikana, tukaenda mahakama ya Monduli ikashindikana, tukaenda mahakama kuu huku juu ikashindikana.
Kwa hiyo tuliumba kimaisha. Alafu pia tukiweka kiongozi wetu, kiongozi anafariki. Kiongozi akifariki, sisi tunapata majonzi, tunakuwa na hofu, tunashindwa hata kwenda tena mahakamani. Tunasema mimi nikienda mahakamani na mimi naweza nikafa. Kwa hiyo ilituletea hofu nyingi sana katika hili shamba.
Makonda alivyokuja alikaa muda fulani hivi, mitandaoni ikarushwa kwamba kuna kliniki ya siku 3. Kwa hiyo watu wenye matatizo yao waende pale kujieleza. Na sisi tulivyosikia tukawa tumejipanga.
Kidonda tumeugua miaka 20, kidonda kimekuwa kidonda ndugu. Tumetembea mahospitali ya rufaa, sijui hospitali za wapi, mpaka kidonda tumeona kabisa kimeshindikana. Kidonda cha mguu sasa tulikuwa tunatakiwa tukatwe mguu. Ikatokea kliniki ya siku 3 tu, yani siku 3.
Yaani kesi imeisha kwa dakika 2. Amemwita yule mama chapu. Amefanya hivi dakika 2. Kila kitu imeisha. Tukakabidhiwa shamba. Yaani huyu ni Mungu. Asante sana mama.